Serikali kuu inalenga kuhakikisha jamii kushiriki katika michezo, kudumisha mila, sanaa na utamaduni wetu katika mkoa. Serikali ya mkoa inalenga kuweka utaratibu utakaokubalika na sheria pamoja na kuzingatia maadili ya jamii, kuvitambua na kuvisajili vikundi vyote vya michezo, mila, sanaa na utamaduni vilivyopo katika mkoa, pamoja na kuwapatia elimu ya kuhifadhi, kuulinda na kuukuza utamaduni wetu katika mkoa. Mkoa wa Kaskazini unalenga kuanzisha matamasha mbalimbali yenye lengo la kukuza vipaji, kutoa ajira, burudani na elimu kwa jamii kupitia michezo, mila, sanaa na utamaduni wetu wa asili unaopatikana katika mkoa huu. Aidha, vitendo vyote vitakavyosababishwa na mila, sanaa, michezo na utamaduni ambavyo havizingatii maadili ya jamii na vyenye kukiuka sheria havitaruhusiwa katika mkoa wa Kaskazini Unguja, zikiwemo ngoma za vigodoro na uchezaji wa ngoma ambao hauendani na maadili ya jamii yetu. Vitendo hivyo vitahesabika kuwa ni vitendo vya uvunjifu wa mila, silka, utamaduni na desturi zetu, ambapo wahusika wataweza kuchukuliwa hatua. Sambamba na taarifa yangu hii, napenda kutoa tamko na maagizo kwa wananchi wa mkoa wa Kaskazini Unguja kuwa si ruhusa wananchi wa mkoa wa Kaskazini na wananchi wengine wanaokuja katika mkoa wa Kaskazini Unguja kupiga ngoma yoyote ile na kuchukua vikundi vya wachezaji kutoka katika maeneo mengine nje ya mkoa kwa lengo la kuja kucheza tu kinyume na utaratibu uliowekwa. Tamko hili linalenga kupiga marufuku ngoma hizo nilizozitaja, vigodoro na kangamoko, ndiyo maneno yanayotumika mjini. Tunazo taarifa kuwa kuna aina za ngoma zenye majina ya ajabu ajabu kama nilivyoyataja, kangamoko, vigodoro na mambo kama hayo, kuwa huja kwenye maeneo ya mkoa wa Kaskazini na kucheza mbele ya mchanganyiko wa watu wa rika na jinsia tofauti. Ngoma hizi ndani ya mkoa wa Kaskazini Unguja ni marufuku kupigwa. Hatutamruhusu mtu yoyote kupiga ngoma ya aina hiyo katika mkoa huu, kwa sababu sio ngoma za asili yetu na ni ngoma ambazo zinavunja maadili ya jamii na kupelekea kuongezeka kwa vitendo vya udhalilishaji pamoja na kupelekea ongezeko la wanafunzi wetu kufeli masomo yao ya skuli. Vile vile napenda kutoa tamko kuwa ngoma nyingine zenye asili ya mkoa wetu zinazoruhusiwa kupigwa na kuchezwa zinaruhusiwa kupigwa na kucheza kwa kuzingatia mila, silka na utamaduni wetu. Aidha, ngoma zinazopigwa kwenye harusi hususan dufu na rusharoho zitaruhusiwa kwa kuzingatia sheria na taratibu za upigaji na uchezaji wake, ambapo wale wote watakaovunja sheria hizo na kucheza kwa kuvunja mila na silka zetu za Wazanzibari nao watachukuliwa hatua za kisheria kama ulivyo utaratibu.